Unapoenda kwenye maiti, pale kulipo maiti, pale kuna kitu kinaitwa mauti, ndio iko pale.
Amen. Amina.
Unapoenda mahali pa maziko, kuna kitu kinaitwa kuzimu, ndio kinakaa pale.
Amina. Amen.
Kwa lazima ujue namna ya kuomba wakati unapokuwa na kile kiumbe kinaitwa mauti, na namna ya kuomba unapoenda mahali kuliko na kiumbe kinaitwa kuzimu, manake makaburi, pale kuliko makaburi, ile roho inayomiliki.
Amen. Amina. Amen.
Ndio maana shamba lenye makaburi ni tofauti na shamba linalootesha michicha na vitu vingine.
Amen.
Kwenye makaburi ukipita pale lazima usisimke, lakini ukipita shamba la mchicha, mbona utaokota na mchicha,
Kabisa baba. Ndio. Amina.
utavuna na mchicha hapo.
Eh.
Ila kwenye makaburi mwili wako unaanza kusisimka ukiwa pale, kwa sababu kuna kiumbe kiko pale, na kwa sababu ni giza, kwa hiyo unapofika hofu, hata kama wewe si mwoga, lakini utasikia tu nafsi yako na roho yako inaanza kuingiwa na uoga, manake kile kiumbe kilichoko pale ni kikubwa kuliko uwezo ule ulionao.
Oh. Amina. Amen. Amina. Amen. Amen. Kweli kabisa. Amen.
Kwa hiyo kinatisha nafsi iliyoko ndani yako na roho. Kwa hiyo mwili unaweza ukajifariji tu, hapa napita, sina kanyaga hapa, napita tu hapa, dakika chache, hatua 15 nimevuka kwenye makaburi. Mwili ndio unavyokuambia, lakini nafsi ina struggle inapopita pale katikati, kwa sababu inapita inakatisha katikati ya hivyo viumbe.
Amina. Amen.
Ndio maana mtu aotae yuko makaburini, manake amemilikiwa na kiumbe kinachoitwa kuzimu.
Amina. Amen.
Mtu aotae yuko msibani, hajui ni nani aliyeota aliyekufa, lakini wako kwenye mazishi, kama ni shughuli za mazishi hivi, jeneza na nini.
Ndio.
Huyu ni mtu ambaye anafuatiliwa na mauti. Eko kiumbe kinachomzunguka saa hiyo ni mauti. Ukiota huko makaburini, kinachokuzunguka ni kuzimu, kiumbe kinachoitwa kuzimu.
Amen. Amina.
Ukiota huko maiti msibani, lakini aliyekufa hujui, au mko na jeneza, manake kiumbe kinaitwa nini?
Amen. Mauti.
Mauti.